Dabi ya Kariakoo, magoli yamepatikana kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga akiibuka kinara wa mchezo huu. Ulikuwa ni mchezo gani?
Nafikiri imekuwa ni mechi nzuri ambayo kila timu imetawala kwenye hafu yake. Young Africans wakitawala kwenye hafu ya kwanza ama wakicheza vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu Simba walikuja wakiwa bora. Utofauti ambao ulikuwepo ni kwamba Young Africans walikuwa clinical enough kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu walitengeneza nafasi mbili wakafanikiwa kufunga mabao mawili, lakini kipindi cha pili kilivyokuja hali ilikuwa tofauti kidogo, kwa sababu Simba alivyokuja kuamka alitengeneza baadhi ya nafasi ambazo pengine matumizi yake hayakuwa sawa na yale ya Young Africans kwenye kipindi kile. Lakini pia nafikiri Young Africans waliamini kwamba mechi imeshaisha. Kulikuwa na namna fulani ya kulegea kwenye uwajibikaji, hasa kwenye eneo la midfield ambalo ndio limekuwa mtaji mkubwa wa mwalimu Miguel Gamondi kuweza kuifanya Young Africans kuwa bora kwenye kiwango kile ambacho amekuwa akitaraji. Definitely mimi naamini ni miongoni mwa mechi bora ambazo pengine zinaweza zikawa zimechagizwa zaidi kidogo, na sijui, mara nyingi huwa sipendi sana kuzungumzia maamuzi ya mwamuzi, lakini kuna namna mwamuzi pia alikuwa chini sana kwenye mchezo wa hii leo.
Hadi half time Yanga alikuwa anaongoza bao 2, watu wakajua tano zimerudi. Nini kilichagiza Yanga asongeze bao la tatu?
Nafikiri cha kwanza ni wao kuamini mechi imeshaisha. Kuna namna walipumzika kwenye wakati ambao Simba wao walikuwa wanaamini kwamba wanapaswa kuweza kuongeza speed ama wanapaswa kuongeza kasi kulingana na mechi yenyewe jinsi ilivyokuwa inaenda. Kuna wakati ambao kwenye mechi si kila wakati utakimbia kwa spidi ile ile na si kila wakati utaenda kwa mwendo ule ule. Kuna wakati ambao spidi yako inapungua, wewe reaction ya opponent wako unampa nafasi. Unajua kwenye mpira wa miguu it's a win-win situation game. Wewe unapofanya makosa unampa confidence opponent wako ya kukutawala kwenye kila anachokitaka. Kipindi cha kwanza Young Africans alimlazimisha Simba afanye makosa. Hata goli la kwanza la Young Africans ni matokeo ya pressing kubwa ambayo waliifanya Young Africans. Lakini kipindi cha pili baada ya Yanga kurelax, Simba wakawa wamepata confidence kwamba kumbe inawezekana tukipush. Na trust me, hakuna dakika ambazo Yanga Afrika wamekaa kwa wasiwasi kuliko dakika 10 zile za mwisho. Yaani kulikuwa kunaonekana kwamba chochote kinaweza katokea, kwa sababu kuna mipira mingi ambayo wao walikuwa na nafasi ya kuicheza, walikuwa na delay. Mwalimu pengine atakuwa ameona, pengine pia nafikiri kuna idadi kubwa ya namna ambavyo wao walikuwa wanatafsiri zile goli mbili za kipindi cha kwanza, kwa sababu the way unapopata goli mbili, total domination dhidi ya Simba kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili unaamini kwamba pengine nakuja kumalizia kile kilichoanza. Simba naye anakuja kwamba tayari nimeshazidiwa, hakuna kitu kingine, hakuna cha kupoteza, ni lazima niende nika attack kwa nguvu, ni attack spaces ili niweze kupata matokeo. So imekuwa ni interchangeable game but very impressive game, super game.
Kutoka kwa Inonga kumechangia kwa namna moja ama nyingine Simba kupoteza mchezo.
Hapana, Simba wamekuwa wakistruggle wakiwa na Inonga, Simba wamekuwa wakistruggle bila ya Inonga. Yeye ni mchezaji kama mchezaji mwingine, na kwangu mie ukiniuliza man of the match kwa Simba nitakwambia ni Hussein Kazi, pamoja na kukosea kwenye kosa la kwanza, lakini nafikiri ndio mchezaji ambaye amekuwa na clearance nyingi zaidi kwa klabu ya Simba, ndio mchezaji ambaye ameintercept mara nyingi zaidi kwa klabu ya Simba, ndiye mchezaji ambaye kwenye mipira ya juu aerial balls ameshinda nyingi zaidi kwenye mchezo mzima. Ukichukua dakika zote 90 yeye ameshinda mipira 11 ya kichwa. Sasa kwenye mchezaji ambaye ameingia ikiwa ni sababu ya lazima, ameenda kucheza mipira 11 ya hewani, tena yote akifanikiwa, ni mipira miwili tu ambayo hakufanikiwa yeye kuwa wa kwanza kuicheza. Technical nafikiri kwangu amefanya kazi nzuri, pengine amekuja ku prove wrong kile ambacho watu walikuwa wanaamini kwamba Inonga ni peke yake anaweza kufanya kile, na to me honestly, kwa dakika alizocheza amecheza vizuri kuliko ambavyo amekuwa akicheza Inonga this season.
Shukrani.
Shukrani.
Connect kwa wale namba 8 wawili, mpira ukasogea mbele zaidi. Simba amecreate nafasi kama tatu. Kanute kama angekuwa clinical enough na utulivu kwenye boksi, tunazungumza dakika 15 Simba wana mabao mawili. You see, lakini hawakuweza kutumia vizuri zile nafasi. Kwenye mpira wa miguu kama hauwezi kutumia vizuri nafasi zako, basi ni ngumu sana kuweza kushinda. Yanga wamepata nafasi moja, Stephane Aziz Ki amescan nafasi upande wa kushoto akaingia ndani, alikuwa na option ya kumpa Max Nzengeli na Clement Mzize ambao alikuwa amefungua kidogo nje ya boksi, lakini kwa sababu ana akili anajua tayari Inonga katoka, Kazi bado ni bwana mdogo ambaye hana uzoefu huo wa Inonga. Alichokifanya yeye ni kufanya movement ya kwanza na kusogeza mpira mbele. Alichokifanya Kazi ni kwenda kumcheza and then ikawa ni penalty. Always bao la kwanza huwa linanyanyua watu, na ndio kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Yanga wakaanza kupata morali, akapata morali and then likaja bao la pili. Kwa nini Yanga wamepata bao la pili easily? Yanga baada ya kuona Simba wanatawala sana mpira katika zile dakika 15, Gamondi ni tactician, alibadilisha mfumo wa uzuiaji kutoka kwenye 4-2-3-1 akaenda kwenye 4-4-2 compact. Kwa maana gani? Timu ikianza kukaba, Aziz Ki na Joseph Guede wanatengeneza mstari wa kwanza, and then mstari wa pili unakuwa na viungo wanne, yani utakuta Mzize kashuka chini and then una Khalid Aucho, lakini pia una Mudathir na Max Nzengeli. Hao ni watu wanne, and then wanakuwa compact, wamefungamana kwenye mid block, wakiiba mpira. Sasa kitu kinachofanyika, na hapa ndo nimemshangaa Gamondi to be honest, Guede na Aziz wote wanatanua pembeni kama mawinga, and then Max na Azizi wote wanaingia ndani kama namba 10 kwenye zone 14. Kisha mpira ukishaenda pembeni, wakapata mpira kina Guede na Mzize, wanarudisha tena back pass kwa wale namba 10 wawili, kisha wao wanaingia ndani kama washambuliaji kabisa, pasei namba 9, ndo pale wanaenda kukutana na penetration passes. Kwa mfano ukiangalia ile movement ya Joseph Guede, ukaangalia pia na pasi ya Khalid Aucho ambayo ilizalisha goli la pili, unapata mantiki ya hichi ninachokizungumza. So mashambulizi mengi sana ya Gamondi yalitakiwa kupitia pembeni. Na hii setup sio ya leo tu. Hii setup ilianza kwenye mechi ya Mamelodi Sundowns, mechi ya nyumbani na mechi ya away. Yanga walikuwa wanashambulia zaidi kupitia pembeni kwa wale namba 9 wawili ambao wote wanasambaa pembeni, wanakuwa kama mawinga. So ilikuwa ni plani ambayo Simba wale mafullback wote wawili, lakini pia ma center back walishindwa kuweza kuwamatch wale watu ambao wanatawanyika pembeni, lakini pia wanakuwa wanaingia ndani. And then likapatikana bao la pili. Kimsingi watu walishakata tamaa kuelekea second half. Walihisi maybe goli 5, goli 6 zinaweza zikatokea tena. Lakini to be honest, lazima nimpongeze Benchika. Second half amefanya vizuri. Spirit, ile fighting spirit ya wachezaji imeendelea kubaki pale pale, and then akaja kuongeza fresh legs, na maanisha ingizo la huyu mshambuliaji ambaye ametoka Zambia, Freddy ambaye ameingia, lakini pia Royce Miquissone ambao walikuja kuongeza energy katikati ya uwanja, lakini pia pembeni, na baadaye Simba wakaja kupata bao. To be honest, ni kama Yanga walijikanyaga kanyaga kwenye boxi, lakini lilikuwa ni goli zuri sana kutoka kwa Fred kwa sababu the movement was brilliant. Ameanza kureceive mpira akagonga 1-2 kwa kiungo and then akafungua, baadaye akaja kukutana na mpira akatulia akaweka kambani. Inawezekana hata game ingeweza kuwa 2-2, lakini Simba walishindwa kuwa clinical enough na kujiamini zaidi kuweza kupata bao la pili. So mchezo kimsingi tactically ulikuwa hivyo.
Pengo la Inonga.
Mimi nizungumze ukweli, kama kuna mtu amefuatilia hichi cha Inonga, kama ni wakati sahihi Simba waachane na Inonga. I think mapenzi ya Inonga tena hayako Simba. Kuanzia dakika ya kwanza Inonga ameingia uwanjani akiwa anachechemea. Kama kuna mtu ameshuhudia hicho kitu guys, mtakuwa mnanisaidia. Alikuwa anachechemea kabla ya ile contact ambayo imemkuta na kulala chini. Sasa nashindwa kujua madaktari wa Simba wamefikiria nini kumweka mchezaji ambaye ameumia uwanjani anachechemea, au huko nje alikuwa yuko fiti and then ameingia uwanjani amejivunja. Nimesikia taarifa kwamba hata mechi ya Al Ahly baada ya kutoka Simba alikuwa na mechi na Mashujaa.